Bwana Yesu asifiwe. Naam, siku nyingine tena na wakati mwingine tena wa kufanya kazi ile ile ya kufundisha kile Yesu alichokiishi ndani ya watu, na kwa sababu hiyo Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Amina kwa hilo. Wala Injili sio mradi. Ndio maana ungekuwa unajua maana ya maneno haya ya kwamba Injili sio mradi, Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, usingewalaumu watu ambao hawana hatia. Mafarisayo, kazi yako ni moja tu. Imani yako isipovuka imani yako, hautaweza kuona ufalme wa Mungu. Kwa nini ubaki kuwa mfarisayo? Umesimama mlangoni, wanaotaka kuingia katika ufalme wa Mungu unawazuia. Wewe mwenyewe hauingii, na wale wanaotaka kuingia unawazuia wasiingie. Unadhani utajiepusha na hukumu ya Mungu? Mfarisayo, wakati umeisha huu. Hakuna haja tena ya kukaa hapo ulipo. Fanya kazi moja kuzidi imani yako, uone ufalme wa Mungu. Kwa maana imani yako isipozidi haki yako, kamwe hutauona ufalme wa Mungu. Na kwa sababu hiyo nimkaribishe huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili akiwa na nyimbo yake. Karibu sana.
Wewe ni Yesu, kimbilio letu, furaha yetu, Mwokozi wetu. Wewe ni Yesu, kimbilio letu, furaha yetu, Mwokozi wetu. Wewe ni Yesu, kimbilio letu, furaha yetu, Mwokozi wetu. Wewe ni Yesu, kimbilio letu, furaha yetu, Mwokozi wetu.
Okay, asante sana, tumerudi tena. Nyimbo ndo imeshaisha, ila nina neno juu ya nyimbo hii na wote waliosikiliza, ya kwamba kumwimbia Mungu sio kusema maneno, wala sio kukaza sauti ama kulegeza sauti. Kumwimbia Mungu kwatoka moyoni. Kwa hiyo hakuna haja tu ya kulemba sauti. Baba ameshaona moyo wako. Kwa hiyo tuwe mwimbie Mungu. Ingawa ni kweli ya kwamba sauti ni ya muhimu, ila hata ng'ombe anayo pia. Ila cha msingi tu kuangalia moyo. Moyo wako ukiwa sawa, moyo wako ukiwa umependa sheria za Mungu, sheria za yule unaomwimbia, una haki ya kumwimbia Mungu. Kwa maana kumwimbia Mungu kuna hitaji wanyofu wa moyo. Kwa sababu hiyo nimuite tena mwimbaji wetu amalizie nyimbo yake.
Wewe ni Yesu, kimbilio letu, furaha yetu, Mwokozi wetu. Wewe ni Yesu, kimbilio letu, furaha yetu, Mwokozi wetu.
Basi baada ya kusikiliza nyimbo ya mtumishi wa Mungu, sina la ziada, naona tu niwaage kwa kusema tutaonana kwa wakati ulioamriwa.